Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Kama kawaida yetu kukuletea historia za kushangaza na ambazo zinaweza zikakuacha mdomo wazi. Na leo tumekuletea kijana huyu ambaye anajivunia unene wake na anasema hatakuja kupunguza kula. Lakini kabla ya yote, ili uwe mwanafamilia wa Afrimax, tunaomba usubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Anasema hatoacha kula. Kuongezeka uzito kwa kasi kunaweza kusababisha unene kupita kiasi, magonjwa na hata vifo vya mapema. Lakini kwa kijana huyu anapoambiwa na kuelekezwa ni sawasawa na kumpigia mbuzi gitaa. Hamu ya kula kwake imekuwa ya kipekee sana. Muda wote yeye ni mtu wa kula. Wote tunafahamu umuhimu wa chakula na pia tumekuwa tukiwatembelea watu mbalimbali ambao wana uhitaji wa chakula na tumekuwa tukiweka nguvu za kuwasaidia ili waweze kula. Lakini leo tumefika kwa kijana huyu ambaye hawezi kupita nusu saa bila kula. Pamoja na uwepo wa watu wenye uhitaji wa chakula, lakini kuna kundi la watu ambalo bila kuwasaidia kwa haraka wanaweza wakapoteza maisha. Vipi kuhusu kwa kijana huyu? Maana yeye anasema mwili wake haukujengwa na matofali, bali ni kula kupita kiasi. Kwa kawaida kila siku amekuwa akianza siku yake saa 12 asubuhi, na baada ya kuamka tu kitu cha kwanza anachokifanya ni kutafuta chakula haraka. Anasema tatizo kubwa alilonalo ni kukutana na watu wanaomhukumu, kumkejeli na kumtukana kwa maneno mabaya. Wanasema kwamba yeye ni mnene kupita kiasi, wakimfananisha na nguruwe na wanyama wengine kama kiboko. Hakuna hata jina moja kati ya hayo linalomfurahisha, na anasema atakula mpaka afe. Anataka kuvunja rekodi ya dunia ya kuwa mtu mnene zaidi duniani na anayependa kula. Kwa maoni yake na kwa mtazamo wake, anasema kwamba ana nafasi kubwa ya kuvunja rekodi hiyo, ni swala la muda tu.
Igitabo bavuze cyitwa Guinness des Records. Icyo gitabo ndashaka guca agahigo nanjye nkazajya mu bantu bari muri icyo gitabo.
Alitushangaza aliposema kwamba moja ya faida ya kuwa mnene kama anavyoonekana ni namna anavyofurahia pindi anapotoka nyumbani kwao asubuhi na watu wanavyomfungulia geti, yani ni kama vile gari likifunguliwa geti. Anasema kwa jambo hilo linamfurahisha sana na kumpa ujasiri kana kwamba siku moja atakuwa mtu mkubwa zaidi duniani.
Uzi iyo ndimo ndasohoka iwanjye nkabona barimo baramfungurira wa muryango munini cyane, nsohoka nanjye nk'ikinyabiziga, nanjye ubwanjye nk'ikinyabiziga. Hanyuma mu by'ukuri mu gihe abandi baba bari guca mu twugi tungana nk'urwara, urumva biranshimisha.
Pamoja na unene wake wote, hana hofu ya kutembea mitaani. Tena anapofika mtaani anaanza kucheza mbele za watu kwa madoido. Na watu wengi huwaga wanafurahishwa sana na yeye, na ndio maana wanasimama na kumtazama. Emmanuel ni kijana wa miaka 23, almaarufu anajulikana kwa jina la Phils. Anasema anajivunia unene wake. Mara ya mwisho alipopima uzito alikuwa na kilo 400, lakini anasema bado haitoshi kwa sababu anataka kuweka rekodi ambayo haijawahi kuwekwa duniani. Lengo lake ni kufikisha kilo 1000 na pia kuwa mtu mnene zaidi kuwahi kuwepo duniani. Kutokana na uzito wake, tayari ameshakuwa mtu maarufu kijijini kwao. Kila mtu anampenda na kila asubuhi inapofika wanakusanyika kumsalimia na kumshangilia pia. Kwake kuwa na uzito huu mkubwa ni mafanikio. Anasema asingekuwa mtu maarufu kijijini kwao kama endapo angekuwa mwembamba. Anaamini kwamba unene wake unamtofautisha na watu wa kawaida na kumfanya kuwa wa kipekee. Anasema anapenda kuitwa Tinginya, akiwa na maana kwamba ni unene kupita kiasi pamoja na kuwa na uzito mkubwa. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, unene kupita kiasi ni moja ya changamoto inayoweza kupelekea magonjwa mengine hatarishi. Hadi sasa, watu wengi zaidi duniani ni wanene kupita kiasi, wakiwazidi wale waliodumaa katika kila kanda. Takwimu hizo ni za duniani isipokuwa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara na Asia. Hapo awali unene ulionekana kuwa tatizo la watu matajiri, lakini kwa sasa unazidi kuongezeka kwa kasi katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati, hasa sehemu za mijini. Mtu huyu hula vyakula vyenye mafuta mengi. Tulimtembelea na akatusimulia maisha yake ya kila siku kuanzia asubuhi mpaka anapolala.
Moja ya sababu inayompelekea kutokuacha kula, anaamini kwamba chakula kinajenga mwili wake na siku moja atafaidika kwa njia ambayo watu wanaweza wakashangaa. Anaamini siku zijazo ataalikwa kwenye majukwaa mbalimbali kufundisha watu jinsi ya kuwa wakubwa na kuwaonyesha watu namna atakavyoweza kufanikiwa kuwa na mwili kama wa kwake. Anasema anaweza kuwa na ushawishi mkubwa kwa vijana kutokana na maisha yake anavyoishi, na amekuwa siku zote akiwahamasisha vijana kula zaidi kuweza kuwa na mwili kama wake.
Ndarya nta kibazo mfite, nta ndwara ndwaye.
Anadai kwamba mwili wake haumletei matatizo yoyote na hivyo hahitaji msaada wowote ule wa kiafya.
Urumva rero by'ukuri biranyuze, nta kindi navuga kindi kirenze ibyo ngibyo.
Mara nyingi chakula anachopendelea ni mayai ya kisasa, mayai ya kienyeji, nyama na vyakula vingine vyenye mafuta mengi. Kwake ni lazima ale angalau mayai 22 kwa siku moja. Anaamini jambo hili haliwezi kumletea tatizo lolote kwa sababu inamsaidia kufanikisha lengo lake la kuwa mtu mwenye mwili mkubwa zaidi duniani. Anasema hatakuja kuacha kula na bila shaka ataendelea kuwa mkubwa zaidi.
Nta gahunda ngiye mfite yo kunanuka, ahubwo habaye hari umuntu uzi cyangwa abantu bazi ikintu cyagumya kigatumya mbyibuha, bambwira.
Anasema hana nia ya kupunguza uzito wake na anawaomba watu waweze kumshauri vyakula vingine vinavyoweza kumfanya ongezeke uzito haraka. Anasema kwake jambo ambalo lingemsaidia zaidi ni kama kungekuwepo na mashindano ya kula ili aende akashiriki. Anaamini mashindano hayo yangemsaidia kuendelea kuwa mkubwa zaidi, kuwa mtu mwenye nguvu na uzito zaidi. Na alikuwa anashauri kwamba mashindano hayo yangewekwa, kisha mtu ambaye atashindwa ni lazima angelipia mzunguko unaofuata ili kuweza kuendelea kushindana tena. Kulingana na Wikipedia, kitabu cha marejeo kinachochapishwa kila mwaka kikiorodhesha rekodi za dunia za mafanikio ya binadamu na matukio ya ajabu katika dunia ya sasa. Kijana huyu anasema kwamba hatokuja kuacha kula na lengo hilo ni mpaka pale atakapokuja kuvunja rekodi hiyo.
Igitabo bavuze cyitwa Guinness des Records. Icyo gitabo ndashaka guca agahigo nanjye nkazajya mu bantu bari muri icyo gitabo, mu by'ukuri bikanshimisha cyane. Kandi noneho ikintu kimbabaza ni ukubona abantu bari kwivuna ngo bari muri siporo.
Emmanuel sio mpenzi wa mazoezi ya mwili au michezo yeyote. Ukiwa unataka kuwa adui yake, mwambie afanye mazoezi, na endapo utamwambia, basi ujue urafiki wako na yeye utakuwa umeishia hapo. Anakerekwa sana na watu ambao wanamhimiza ajaribu kufanya diet na anawachukia wote wanaompa ushauri wa aina hiyo. Kabla hatujaondoka, tulimwambia jaribu kupunguza uzito na kufanya mazoezi. Baada ya hapo, ilibaki kidogo tu atufukuze na tulikuwa hatujamaliza mahojiano. Kutokana na yeye anavyosema, kuwa na mwili mkubwa kumemletea manufaa sana, kwani ameajiriwa kwenye kazi mbalimbali, si kwa sababu ana ujuzi mwingi, la hasha, bali kwa sababu ya ukubwa wake. Anaongeza kuwa siku chache zilizopita alipigiwa simu kwa ajili ya kwenda kufanya filamu na alichaguliwa moja kwa moja kama mhusika mkuu, si kwa kuwa anajua sana kuhusu uigizaji, bali kwa sababu tu ya ukubwa wake na mwili wake, na ndiyo maana akachaguliwa. Na yote hayo yanamshawishi kuamini kwamba kuwa mnene kupita kiasi ni bora zaidi kuliko kuwa kimbaumbau. Anasema kwamba ingawa watu wanaomzunguka siku zote wamekuwa wakimwonyesha upendo na kumshangilia kila anapopita, hawajui kama yeye ni mwanamke au mwanaume, na hiyo yote ni kutokana na muonekano wake, ambapo hata wewe mwenyewe ukimwangalia unaweza ukashindwa kujua ni jinsia gani. Watu wanadhani ana matiti, lakini hatuwezi tukasema kwamba yeye ni msichana kwa sababu yeye jina lake ni Emmanuel. Nafikiri hata ukisikia jina lake utajua tu kabisa kwamba huyu ni mwanaume. Kiukweli ndugu zangu, Emmanuel hataki mchezo. Wakati mwingine ndugu zake wamekuwa wakihangaikia kumfanyia diet na mazoezi, lakini yeye anasaka njia ya kuongeza uzito zaidi. Lakini hebu fikiria, kama kula kungekuwa kazi rasmi, huyu jamaa si angekuwa CEO wa kampuni za vyakula? Tena angepewa nafasi hiyo bila hata interview, bila CV, bila hata kuwa na uzoefu wowote wa kazi. Yeye tayari ana vigezo vyote. Kwa sasa tunasubiri kwa hamu kuona kama ataweza kuweka rekodi mpya ya dunia. Labda Guinness World Records watahitaji kuongeza kipengele kipya cha mtu asiye na mpango wa kuacha kula, na huenda wakikiongeza tunaweza tukamshuhudia huko. Lakini kabla hajafikia kilo 1000, tupige makofi kwanza kwa bidii yake.
Je, mpenzi mtazamaji, ratiba yako ya kula kwa siku imekaaje na unakula chakula chenye wingi gani? Tuambie kwenye comment na tutajadili. Na kama una mapendekezo ya vyakula vinavyoweza kumsaidia kufikia malengo yake haraka, usisite kumshauri. Zaidi ya yote, usije ukamshauri kuacha kula, maana utagombana naye. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.